Ya saizi.
Salama, habari?
Salama, mandazi yapo?
Mandazi yameisha.
Yaani leo nimechelewa.
Pole, kesho uwahi basi.
Zigambe, mandazi yameisha.
Vipi Msunga, mbona saizi naona hema hema hivi?
Kwingwa, nilichokutana nacho leo kwenye biashara, sidhani kama sijaumbuka.
Umekutana na nini?
Kuna kijana huyo leo amenisumbua sana.
Basi achana na hayo mambo. Mie kuna magombe yangu ya kunisumbua, yaani hiyo misukule inanisumbua sana, lakini ndo naitafuta hivyo. Wewe tutakutana baadaye kuja kulizungumzia hilo.
Zigambe.
Huyo mwanangu utamuita ni mtu haitiki wala haongei. Hivyo unavyomuona.
Kwa nini?
Toka atoke jana kwenye maandazi. Ndio hivyo hivyo, haongei hali.
Kwa sababu jana tulivyoenda kununua mandazi, ghafla namwangalia mwenzangu yupo nyuma. Nimekaa pale, yani yupo nyuma, namuita anijibu wala nini.
Kumbe wewe ndo unaoniogea mtoto wangu eh? Si ndio? Hamna neno, ila mwanangu atapona.
Sasa mama, tutafanyaje ili apone?
Kwa kuwa umenifumbua fumbo hili, atapona.
Zigambe, pole. Haya mama, basi mimi sikae sana, ngoja niende mama nyumbani kule, mama hata hayupo.
Hamna shida mama, karibu.
Haya, pole.
Haya, asante. Na pole yako naye ataisikia japo hawezi kuitika.
Haya, sijali, nitarudi jioni.
Haya bwana, karibu mama.
Asante.
Salimie nyumbani.
Wow, vipi?
Kuhusu
Mbona mapema?
mapema hii. Kwanza sasa hivi sio mume wako. Kwenu.
Kwa nini?
Nenda kwenu nimesema.
Mbona mimi sikuelewi?
Namaanisha hivi, kuanzia muda huu kwenu.
Mbona sikuelewi mume wangu?
Mume wako nani? Mimi mume wako mimi? Wewe malaya mmoja, malaya mbwa takataka wewe. Kwenu.
Unamaanisha nini? Si unikumbuke.
Malaya. Usitumie mkono wangu.
Ishi. Hapana, mimi siwezi kuondoka.
Taratibu.
Siwezi kuondoka.
Sitaki kutumia nguvu zangu. Sitaki kutumia nguvu zangu.
Mimi hapana, mimi siwezi.
Ah.
Mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo utanifukuzaje?
Wewe.
Mimi nawe tumegombana.
Niko serious, sihitaji utani. Sawa.
Mimi nawe tumegombana.
Ndio tunagombana hivyo, sitaki utani. Kwenu. Na maana nitakuchanga mavisu.
Shamaliza kazi.
Fundi, nimekuja nimemleta mwanangu maana simuelewi hali, haongei. Sasa naomba muangalie, sijui tatizo gani lisababisha awe hivyo.
Sawa sawa. Bandika mkono hapa, unazuia, unafuta.
Huyu kuna wachai wanafanya mambo yao, yeye anawaona. Ana wenzake ambao wako kichwani, tunaita walinzi,
Ndio.
na wale ndio wanakuwa kidogo wanamsaidia saidia. Ili upate kujua zaidi, tuwafungue hao.
Sawa mganga, ni wewe.
Nitakuwa naongea mwenyewe anayoyaona.
Sawa sawa.
Sawa. Haya, Bwana Malabu, habari za huko? Sawa. Tuelekeze mambo yaliyokuwepo katika kiti wako.
Kiti ana kiburi. Kiti anafuatilia mambo ya watu.
Kusigira kulumela kumoso nagamba kindendedi nagamba kwanza vina harusi nagamba yuno kiti nagamba asekutozwa ni msai wowose nagamba vina harusi. Kwa hiyo utagambira nagamba ino itende nkinga kwakwe na kwako pia asekuwafuatilia na wasai. Kwa hiyo haikala kusigira kulumela kumoso nagamba kindendedi nagamba niwe ni mzinda ni mzinda ni mzinda naga kwanza vinase chazinda wasai nagamba chazinda nagamba majini yehiye nagamba chazinda kwanza vina harusi nagamba itende mwisho hano hayo kiti. Kwa hiyo wewe tuchamgea kinga, ila tunaomba usifuatilie mambo ya watu. Ukiwaona waache kama walivyo. Hiyo mambo yao. Sawa sawa, basi sawa.
Aise, nakushukuru sana.
Na
Nakushukuru sana. Mwanangu kaja haongei, kapandisha kaongea mwenyewe.
ndio
Nakushukuru sana.
sasa pamoja.
Sana
Amina. Karibuni sana, mimi naweza kuwaruhusu.
Asante.
Wa Mina. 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 Da, samahani mwanangu, nakuomba mara moja.
Ina. Samani si. Vipi?
Shwari, niambie.
Safi si. Da, samani ndugu yangu. Kuhusu wangu hujanionea hapa?
Wewe usitufanye sisi tuna akili. Zingili mke wangu. Zingili mke wangu. Hem, njoo msikilize huyu anachokiongea.
Ah, Shem vipi?
Safi habari.
Ah, safi bana. Samani. Kuhusu wangu iko wapi pale?
Nyoo, ulivyokuwa unamfukuza, ulitegemea ende wapi?
Kumfukuza?
Ndio.
Amna bana, hebu niambieni yuko wapi?
Sikiliza Mazumba. Haja kutufanya sisi hatuna akili. Wewe umekuja mkeo umemfukuza, alafu sasa hizi tena unajifanya unatuuliza mkeo yuko wapi? Kwa hiyo sisi tuache kufanya mambo yetu tumlinde mkeo au vipi?
Mimi nahisi utakuwa umeanza kuwa na kichaa.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa.
Dakika 5 tu umekuja umempiga mkeo na kumfukuza. Ulitegemea ende wapi?
Okay. Sawa.
Sio sawa.
Subiri.
Sikiliza nikwambie. Siku zote sio unafanya mambo ya kipumbavu kama haya. Watu tumepumzika, unakuja unatusumbua, unatuuliza mambo ya mkeo na kiwa mkeo umempiga mwenyewe umemfukuza. Sawa? Acha mambo ya ajabu. Siku umetakuwa umenielewa. Leta mambo ya kijinga kijinga.
Dino ngombe dyangu.
Dino ngombe yangu mie. Mimi ndiye niliyefanya mpaka huyu akawa hapa. Haiwezekani akawa wa kwako.
Basi ili mradi amekuja katika himaya yetu, tutamuonyesha kwamba sisi ni akina nani. Atakipata cha mtema kuni.
Chiza mbuya.
Zuwa ingira.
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 Kusu amka Kusu. No. Kusu. Kusu mke wangu. Amka. Kusu niangalie mke wangu, niangalie nimekuja. Nakutafuta mke wangu kwa mama kufa. No, Kusu, Kusu.
Mazumba, Mazumba. Nyamaza basi.
Hapana. Hapana Kusu wangu.
Punguza kulia.
Kusu wangu mimi.
Tuangalie tufanyeje, tumpeleke tumwaishe hospitali, anaweza kawa bado hajakufa.
No. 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 Kusu wangu. Kusu wangu namtafuta. Kusu amka. Amka tafadhali. Amka. Kusu wangu. Kusu wangu.
Mazumba.
Kusu amka. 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 Kusu. Niangalie mume wako. Niangalie mume wako nimekuja. Kusu. Ah, Kusu wangu.
Kwani vipi hapa?
Amka.
Sisi tumetokea huko tunamtafuta, tunakuja tunamkuta kalala hapa.
Amka, amka, amka.
Kwani mimi ni nani? Na kwa nini maelezo kama hapa kwangu mimi ndo ambayo nayaona?
Sigambe.
Unasema wewe ndio unaona peke yako. Ina maana si hapa hatumuoni.
Naomba unisikilize kwa makini ndugu yangu. Ninachokiona mimi hapa ni wote hamkioni.
Zigambe. Zigambe. Saidieni. Mke wangu. Mke wangu.
Unamaanisha kwamba ni uchawi? Huu ni uchawi unaoendelea, sio bure. Hapana. Ninachokiona mimi wewe ukioni hapa.
Zigambe, unaongea nini ndugu yangu? Kitu gani unaongea?
Huyu hajakufa.
Tafadhali kama unashindwa kunisaidia bora uondoke.
Sikiliza kwanza. Huyu kusu, huu ni uchawi unaoendelea hapa.
Ondoka.
Huyu kusu lakini hajakufa.
Na nisikilize na wewe kama bado una kama naona msikilize huyu tafadhali ondokeni.
Huu ni uchawi unaoendelea hapa. Hapana, Matumba.
Ondokeni, ondokeni.
Punguza jazba basi.
Nitapambana mwenyewe, ondokeni, ondokeni.
Sasa endapo ukiwa na jazba kama hivi utasaidiwa na nani?
Hapana, ondokeni. Ondokeni. Nitapambana mwenyewe. Nitapambana mwenyewe.
Lakini naomba unisikilize kwa makini kwa
Nitapambana mwenyewe. Amka mke wangu. Kosa amka.